Mtazamaji wa Thinkers TV, karibu kupitia Thinkers TV, tunakupa details na update mbalimbali kutoka Tanzania na hata nje ya Tanzania. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota wa kitaa. Moja ya taarifa ambayo leo ya tarehe 8 ya mwezi wa 7 2019 Jumatatu ni kuhusiana pia na taarifa ambapo uongozi wa Azam Media kuhusiana na wametoa taarifa pia kuhusiana na vifo vya wafanyakazi wake watano, na hii ni baada ya afisa mtendaji mkuu wa Azam Media Tido Mhando baada ya kutangaza pia taarifa vya wafanyakazi watano wa Azam Media ambayo iliyotokea leo asubuhi kule Igunga, ambapo ilikuwa ni ajali ya gari Julai 8 leo 2019.
Kwa niaba ya management pamoja na viongozi wa Azam Media Limited pamoja na mashirika na makampuni ya Salim Said Bakhresa, ningependa kuthibitisha kutokea kwa ajali iliyotokea leo alfajiri huko katika eneo kati ya Singida na Tabora, hasa katika maeneo ya Igunga na Shelui, ajali ambayo ilisababisha kutokea kwa vifo vya watu 7. Kati ya hao ni wafanyikazi watano wa Azam Media Limited pamoja na madereva waliokuwa wakiendesha gari ambayo ilikuwa inawachukua wafanyikazi wetu hao. Wafanyikazi hao walikuwa ni miongoni mwa wafanyikazi 8 ambao walikuwa wanaelekea Chato kwenye shughuli za kikazi.
Lakini moja ya mtu ambaye aliweza kuwapa pole ndugu zetu wa media wa Azam Media ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli, ambapo ametuma salamu zake za rambirambi kwa mwenyekiti wa kampuni hiyo Said Salim Bakhresa kufuatia vifo vya wafanyakazi watano wa Azam Media vilivyotokea leo Julai 8. Mmoja wa watu pia ambao wamepoteza maisha katika ajali hiyo ni Charles Wandwi ambaye ni camera operator. Huyu alizaliwa mwaka 1980, lakini leo tarehe 8 ya mwezi wa 7 2019 ameweza kututoka katika hii dunia. Mwingine ni Florence Sitaliho ambaye yeye pia ni sound technician, alizaliwa mwaka 1982, 2019 leo akatutoka. Mwingine ni Saidi Hassan ambapo huyu alikuwa pia ni camera operator, alizaliwa mwaka 1989, 2019 akatutoka. Na mwingine pia ni Salim Juma Mhando, ni vision mixer, yeye alizaliwa mwaka 1985 na mwaka 2019 akapoteza uhai wake. Mwingine ni Silvanus Waziri A Kasongo, alizaliwa mwaka 1989, 2019 akaweza kututoka. Mwigulu Nchemba ni moja pia watu ambao wameposti kuhusiana na tukio hili, kuandika kwa kile ambacho kiliwakuta ndugu zetu. Hali kadhalika pia media nyingine kama Clouds na sisi pia Thinkers Production, moja ya watu ambao tuko katika tasnia moja, tunatoa pole kwa ndugu zetu wa Azam Media, tunatoa pole kwa majamaa, ndugu na marafiki walioguswa na msiba huu. Hakika sisi wote ni wa Mungu na kwake tutarejea. Kwa kila details ambayo itatokea basi tutaweza kukufahamisha kupitia Thinkers TV, kupitia YouTube channel yetu. Ukiingia kwenye platform ya YouTube unaandika Thinkers TV direct na kuletea maneno mekundu pale yanasomeka subscribe. Unaenda kwenye alama ya kengele hiyo una kliki kupata notification na kupata update zote kuhusiana na tukio hili la ajali na kupelekea vifo pia vya watu watano katika kampuni ya Azam Media ambayo ilikuwa ni nguvu kubwa sana kwao katika ufanyaji wao wa kazi. Mimi naitwa Ali Kashmiri, ripota kitaa. Unionapo kuna jambo.